Amen.
Naitwa Nancy, natoka Laikipia. Pastor, mimi hii ni mara yangu ya kwanza kuja hapa na niligonjeka kutoka Januari tarehe 11 hii mwaka. Nilikuwa na bleed, natoa usaha. So nilikuwa ninanuka, Pastor. Alafu the same time katika sehemu za siri nilikuwa na vimelea. So nilikuwa najikuna sana, Pastor.
Ulikuwa unatokwa na damu Na usaha.
Na usaha. So nilikuwa nanuka sana. Alafu at the same time nilikuwa na vimelea, ilikuwa imetoka kama pimples. So nilikuwa najikuna. Ile harakati ya kujikuna nikafinya kama vile unaweza finya pimple, kuangalia, Pastor, nikaona ni vimelea kama kupe inatembea.
Vitu kama kupe.
Ya, inatembea ni kitu iko uhai. Pastor, ikafika mwezi wa 4 kwa sababu nilikuwa naanguka, nimepimwa cervical cancer, nimepimwa ukimwi, haipatikani chochote. Wakati huo nilikuwa naanguka kwa sababu sina nguvu. Mwezi wa 4 pastor akatoroka, mzee akatoroka, akaniwacha. So wakati mzee alitoroka kuniacha, nilibaki pastor kama nahangaika, nikaamua kujiua. Nikaenda nikachukua dip ya ng'ombe na nikakunywa.
Ukaenda kufanya nini?
Nikachukua dip ya kuosha ng'ombe nikakunywa. Wakati
Ili ufanye nini?
Ili nife, pastor, maana sijiwezi. Mzee amenitoroka, ameniwacha na watoto. Siwezi hata kwenda kibarua, siwezi hata kuwapikia. Nikakuja nikakunywa hiyo dawa. Wakati nilianguka, huyu mtoto aliita jirani akamwambia, anti, mama yangu ameanguka. Huyo jirani akakuja akaconfirm, akaona chupa iko hapo chini, mimi niko chini. Alienda kwake akaleta hiyo bomb akanimwagia kwa mdomo. Wakati alinimwagia kwa mdomo, pastor, nilitapika, nikatapika, nilitapika yellow, green, maji mpaka natapika pofu, pastor. Wakati huo akaniinua akaniweka kitanda, akanikorogea mayai nikakunywa. Sikumuongelesha, nililala na nikalia, pastor. Saa hizo nikamuuliza, hiyo kitu umenipea ni nini? Akaniambia inaitwa bomb na inatoka kwa pasta fulani anaitwa Pastor Ezekiel. Nikamuuliza huyo pasta naweza mpata aje, maana mimi nimefika mwisho ya dunia, natamani kukufa, sitamani kuishi tena. Akaniambia next week kuna meza ya Bwana mwezi wa 6, ukiweza uende kwake. Nikamuuliza ni wapi, akaniambia. Nikamwambia sawa. Pastor, nilimpigia dadangu simu nikamwambia nataka kuja kwako. Akaniambia wewe kuja, haina shida. Hiyo Tuesday nikafika kwake asubuhi, nikapata Pastor Sarah ndiye anaomba. Pastor, wakati wa meza ya Bwana watu kukula, niliinua ugali yangu, nikainua chai, Pastor, na nikakula. Wakati unaomba niliweka mkono wangu kwa screen hivi, Pastor, nilisikia tumbo imepigwa huku huku na ikateremka. Pastor, Jumamosi nilikuwa msafi, nikawacha kunuka.
Tuko hapa kwa ajili yako, tuko.
Nilikuwa nikitoka nje kwa ploti, wamama wanasema kwani mtu anaoza akitembea?
Watu wanauliza mtu anaoza akitembea.
Kwa sababu ninanuka. Sasa wanauliza kwani mtu huwa anaoza akiwa uhai na anatembea? Alafu wanapeana high five, wananichekelea. Pastor, sikuwa natamani kuishi tena, maana sikudhani nitawahi pona.
Ingefikia hapo, ndoa yangu haingefunjika, Pastor.
Umepona lini?
Nimepona meza ya Bwana juzi mwezi wa 6.
Hii ya mwezi wa 6 hii.
Ndio mara yangu ya kwanza kukuona na kukujua.
Situmpe Yesu makofi mazuri. Na ndoa yako irudi kwa jina la Yesu Kristo.
Amen, Pastor.
Oh. Mami karibu.
Pastor.
Amen.
Mimi ni mwana wa madhabahu hii ya New Life. Nilikuja hapa nikiwa na shida nyingi sana Pastor, na ukanenea maneno ya baraka.
Karibu, huyu aweke microphone vizuri hapa.
So ukanenea mambo ya baraka Pastor, na hizo baraka hazikuruka, zilikuja Pastor kwa mpigo. Zilikuja kwa mpigo. Mimi nilikuwa sina chochote Pastor. Yaani nikikwambia hapa nilipo ni kitambo nilikuwa nalala hata kwa store, huwezi amini.
Kwa store.
Kwa store. Nakumbuka ile msichana alikwambia anatoka Shakahola hadi ukashtuka ukakimbia kwa madhabahu karudi.
Ukaniambia unatoka Shakahola nikashtuka.
Ukashtuka kitu iliwekwa TikTok kama nakumbuka hii picha.
Uliwekwa kwa TikTok?
Niliwekwa, si mimi niliweka, niliwekwa na mtu.
Si ndio nasema wamekuweka.
Ina play hapa hii. Naishi Lango Baya.
Lango Baya, Lango Baya ya
Kupita Malindi huko side za Shakahola.
Hey! Acha nikusalimie mwanangu. Umesikia vile nimeshtuka? Sasa tupe testimony.
Sasa Pastor ulisema maisha yangu yainuke vile nilivyo, yainuke kiwango hadi kiwango cha juu kabisa. Sasa kutoka hapo nilipitia challenge zingine kidogo zilikuwa ngumu, nikatoka nyumbani maana nilikwambia sikuwa na kazi. Nikaenda kutafuta kibarua. Sasa kufika huko sema sina chochote, lakini nitaanzia hapo chini nikipanda kama vile Pastor alinenea hayo maneno. Pastor anakuambia nililala kwa store mimi. Lakini saa hizi Pastor, wenye walikuwa wananidharau, wananichekelea nalala kwa store. Nyumba mimi nalala.
Inakaaje hii nyumba hii?
Pesa nalala nyumba yenye inalipa 45,000. Pesa inamiminika kwangu kama kitu ingine. Pasa nafurahi, nafurahi.
Wewe uliyekuwa unaishi kwa store.
Nilikuwa naishi kwa store Pastor kwa sababu sikuwa na pesa hata kulipa 3,000 single room, sikuwa nayo. Lakini niliamini nikasema Pastor alinena maneno ya baraka, kwa hivyo haina haja nikae nyumbani nikingojea baraka nyumbani. Wacha nitoke niende nitafute. Nilianzia chini Pastor, nilichekelewa.
Ukilalia huko chini.
Niko na kama matresi kangu nimeweka chini huku. Hiyo store kwanza ilikuwa na vitu zingine, matakataka hapo zimewekwa, watu wanakaa kwa gorofa, wakishuka tu wanaangalia sasa yule msichana mbona anakaa vile, anakaa vile. Lakini sikufa moyo. Maana uliambiwa ukiombewa ni utoke uende utafute ndio utakutana na Mungu, usikae.
Usikae hapo.
Unaona? Nikajituma hivyo Pastor.
Hata Yakobo aliombewa na akaambiwa toka.
Toka, nenda utafute. Nikaenda nikatafuta pasa, sikumaliza hata muda Pastor. Pesa ikaanza kumiminika hivi. Mpaka naanza kuitwa niko na majini, naanza kuitwa majina yenye hayafai, lakini nikasema mimi mwenyewe najua ni Mungu yupi natumikia. Na hii madhabahu imenenwa vibaya, lakini mimi sitaacha kuja. Maana hii madhabahu nilijua nikiwa Majaoni 2018. Nilikuja na mamangu huko, alikuwa mgonjwa kama unakumbuka wakati. Tulikaa kwa hiyo kanisa mwezi mmoja tukilala kwa floor. Ulikuwa unaruhusu mtu walale kwa hiyo kanisa, lakini kuna ibada ilipoisha ulikuwa unapita unasavia hiyo kanisa maana ilikuwa inaongezwa. Nikakusimamisha nikamwambia Pastor, mahali tumetoka ni mbali na hatuna fare ya kukuja na kurudi, na vile unatuona tumehangaika Pastor, tumeenda paka Tanzania kutafuta matibabu, lakini mamangu hajapona. Kwa hivyo nakuomba tu tulale hapa kanisani.
Na alipona wakati huo?
Ulitupea sheria nyingine Pastor yenye brother yangu alienda akavunja tukiwa nyumbani. Alivunja hiyo sheria ulituambia mamangu asiwe shika tena dawa ya ushirikina, tusiwe shiriki uganga uganga.
Uganga, uganga, Brother yako akampeleka tena kwa uganga.
Brother yangu alileta dawa kutoka sijui kutoka wapi, Kaloleni, sijui huko kwa Wachonyi huko.
Kaloleni kwa Wachonyi, na ndio wale wanasema mimi na wao tunaroga pamoja. Sijui yule mamangu ako wapi.
Sasa huo wakati alileta
Okay. Kwako wewe sasa maisha yamebadilika.
Yamebadilika pasta, yamebadilika mpaka saa hizi pasta. Nimepata mwaliko wa kwenda kufanya kazi kwa hii nchi.
Hii ni nchi gani?
Hii ni Iceland pasta, lakini immigration inanisumbua pasta. Kila kitu nimefanya, documents mpaka waliniambia Ndio pasta.
Si mimi ni babako. Safiri tu kwa jina la Yesu Kristo. Safiri. Safiri.
Amen pasta.
Tutakuja kukutana huko.
Amen pasta, nashukuru.
Yesu tuko hapa. Sababu hawa wasiposaidiwa na Mungu, wakora watawatumia. Na kuna watoto wa kike ambao wameamua kukaa katika utakatifu, wanatafuta Mungu tu. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia akiwa anasema alianza kuja 2018. 2018 haukuwa unanijua, hata corona haikuwako, haungekuja hapa.
Tuna doubt ukienda hutarudi. Unaona, nikakata ticket ya to and fro kwa provia nitaenda na nirudi.
Mimi ndio nimesema safiri.
Amen pastor, amen pastor.
Sawa. Hiyo ndio maana mimi ni baba yenu. Usafiri.
Amen pastor, nimepokea.
Kile kitakachonipa furaha ni kufanikiwa kwenu. Hebu angalia, unaongea kuhusu 2018 na mpaka imeandikwa kwa TikTok kwamba uliniambia unatoka Shakahola, nikashtuka na watu wakaweka kwa TikTok. So inaweza ikakumbukwa kwamba ulikuja kwa mahitaji, na sasa mtu anasikia testimony ile ya kwanza iliyonishtua, analinganisha na ya leo. Yesu anaitwa Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme. Yesu tuko hapa, Yesu tuko hapa, Yesu tuko hapa. Karibu, hayo wa mwisho.
Huyu alikuja meza ya Bwana jana saa 11 kuingia kanisani, hakuwa anaweza tembea. Nikamwambia wewe ni mzima, utatembea. Huyu hapa ni mzima kabisa. Alikuja jana asubuhi saa 11 asubuhi.
Mama, huko unaweza kutembea?
Sikuwa naweza kutembea Pastor, miguu zilikuwa zimekataa.
Watoka wapi?
Natoka Nairobi.
Sasa unatembea?
Sasa natembea.
Situone. Tumpe Yesu makofi mazuri. Twende kule.